Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni, kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, ni kwa mara nyingine tena na kuleteeni faida miongoni mwa faida ya majina yake Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, anasema: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, kwamba ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, utakapojiliwa na waja wangu wakakuuliza kuhusiana na mimi Allah tabaraka wa taala, namna gani waniombe, namna gani wanifikie, namna gani wajikurubishe kwangu ili majambo yao yaweze kuwa, basi waambie fa inni qarib, mimi nipo karibu yao. Tena ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu dua ya mwenye kuomba pindi atakaponiomba. Basi falyastajibu li, waambie wakuamini wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waliyuminu bi, na waniamini mimi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, la'allahum yarshuduna, kwa kufanya hivyo watapata kuongoka katika majambo yao kwa uweza wake azza wa jalla. Ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukallah, leo tena ni kwa mara nyingine nakuletea majina yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Allah tabaraka wa taala anayo majina yaliyokuwa mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Mimi naamini tukishikamana kwa pamoja tukafundishana ulumu hizi za majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sidhani kama kuna mmoja wetu atatoka kwenda kwenye ushirikina, sidhani kama kuna mmoja wetu atatoka kwenda kuanga, sidhani katika mmoja wetu atatoka kwenda kufanyiwa mambo ya ushirikina, mambo mazito ambayo yanaweza kuja kumfanya aje kukutana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akiwa katika hali mbaya, hali ya kukadhibikiwa na Subhanahu wa Subhana. Ikhwani, ndugu zangu, leo nakuletea jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala linaloitwa Al-Muqiitu. Jina hili ni jina la 40 katika Qaimatu Asmaullah Al-Husna, katika ule mrorongo wa majina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala 99, lenyewe linakuwa limekaa katika namba ya 40 kamili. Hili jina Al-Muqiitu, mwenye kutoa chakula, maana yake mtoa chakula. Al-Muqiitu, mtoaji wa chakula. Na ninamnukuu mwanachuoni mkubwa kabisa ambaye ameelezea habari hizi, Sheikh Muhammad ibn Ali Al-Buni qaddasallahu sirrahu al-aziz, anasema al-mutawaffiya sana, aliyefishwa mwaka wa 622. Mwanachuoni huyu kafishwa au kafariki, kaondoka katika ulimwengu huu mwaka wa 622. Mwanachuoni huyu anaeleza makubwa kabisa namna gani ya kuweza kujikurubisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sema ilamu anna muqita huwa alkhaliqul aqwat. Kwanza anaanza kuelezea kwamba elewa ndugu yangu wewe unayesikiliza na wewe ambaye utakayeweza kupata habari hizi kwamba hili neno muqitu maana yake huwa alkhaliqul aqwat, yeye ndiye muumba wa vyakula, yeye ndo muumba wa vyakula, ndiye yeye, la ilaha illa Allah. Wa bidhikrihi tulabithu al-arwah al-uluwiyya wa fi batini amri huwa al-muqitu bi anwa'i al-ma'kul. Tunasema ya kwamba jina hili la muqitu nalo limeshikimana na arwahul uluwiyya.
Kuna waja wa Allah tabaraka wa taala kama malaiku na wengineo ambao wameshikilia jina hili la Mwenyezi Mungu na wamekuwa wakilitaja sana jina hili la Mwenyezi Mungu miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu katika hali ya ibadat, katika hali ya dhikri yake Allah tabaraka wa taala. Anasema Mwenyezi Mungu, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Sikilieni jamani, sikieni la mgambo likilia kuna jambo, sikieni, fungueni masikio, kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu kunaleta matumainio makubwa kabisa katika moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba na jina hili la Muqitu linafanya kazi kubwa sana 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 ya kuweza kuwalishiza walimwengu wote na kulishiza viumbe wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Embu angalia namna gani kama wewe ungepewa nafasi ya kugawa chakula, ungechoka namna gani? Kama wewe ungepewa nafasi ya kugawa chakula, ingekuchosha kiasi gani? Kama wewe ungepewa nafasi ya kugawa chakula, ungeweza kuwakasirikia wangapi na wangapi ungeweza kuwapa? Mimi naamini wapo wengine wangeweza kunyimwa, na wapo wengine wangeweza kupewa, na wapo wengine wangeweza kupigwa kwa sababu tu ya kuja kuomba kupewa. Lakini Allah tabaraka wa taala ni mkarimu sana kwetu. Wewe ukimkosea unavyomkosea, bado atakupa chakula chako. Wewe fanya ibada unavyofanya ibada, bado Allah atakupa chakula chako. Wewe mkufuru unavyomkufuru, lakini bado atakupa chakula chake. Wewe mtaje unavyomtaja, bado atakupa chakula chake. Hiyo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ni tofauti na mwanadamu, ukimkosea leo, kama una matarajio fulani kutoka kwake, na pengine hata sikupe. Sasa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hayupo hivyo, na inshallah nakuja kukupa jina la Mwenyezi Mungu Al-Muqiitu, namna gani unaweza kwenda kuyafuatilia majambo yako na mambo yako yakanyoka kwa uwezo wake. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikhwani, ndugu zangu, pia tunaendelea kwa kusema ya kwamba wa huwa sirru shab'i wa muqitu al-ajsad bi anwa'i al-at'ima. Tunasema kwamba jina hili la Mwenyezi Mungu Al-Muqiitu ndio siri kubwa sana inayowafanya waja waweze kupata shibe. Yaani wewe unapoona kwamba umekula umeshiba, jua umeshiba kulingana na siri iliyojificha katika jina la Mwenyezi Mungu Al-Muqiitu. Yeye ndio kakulishiza, si kwa ujanja wako, si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, mpaka ukala ukashiba, na mwingine anakaa pembeni na tumbo limemjaa kabisa, anatoa miayo, anatoa mabwewe za hatari. Yani amekula ameshiba zaidi na ya kushiba. Lakini yote hiyo inabakia katika sifa yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia tunasema wa muqitul ajsad, yeye ndiye anayelishiza mili. Yani unapokula chakula, aghdhia, vyakula vinavyoingia katika mwili wa mwanadamu, katika tumbo la mwanadamu, pia hapo wewe badala ya kwamba umekula kwa lengo la kushiba, lakini bado kuna vyakula vingine vinalishiza mwili. Kuna enzimati zinazonyonywa katika kile chakula ulichokila zinapelekwa ndani ya mwili. Kuna vitamini zinazofyonzwa kutoka katika kile chakula ulichokila zinapelekwa katika mwili. Kuna almaadin, maadinat, madini ya aina mbalimbali, calcium, fosfora, magnesium na mengineyo yananyonywa katika kile chakula ulichokila, kinaenda kupelekwa ndani ya mwili na kwenda kufanya kazi. Wakati huo yanafanyika haya, wewe hata akili yako haijui kabisa. Wewe unazingatia shibe ulioshiba kwa kile ambacho Allah tabaraka wa taala alichokuruzuku. Lakini pia tunasema kwa jina hili la Mwenyezi Mungu kwamba anasema walmutaqarribu ila Allah bihadhihi alismi yanalu ma yurid. Tunasema na mtu ambaye atakayejikurubisha kwake la ilaha illa Allah kwa jina hili la Muqitu, akawa anajikurubisha, akawa anamwita Mwenyezi Mungu kila siku katika ibadati zake, anamwita Mwenyezi Mungu katika kila siku adhikari zake, akawa anadumu kwa ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu, akawa na adhikari yake ya namna hiyo. Hebu sikiliza faida kubwa sana zinazokuja, kwa sababu mtu anayedumu katika hali ya namna hiyo, yanalu ma yurid, mtu huyu atakuwa anapata kila anachokitaka.
Wewe umejizoesha kuwa unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kuita ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu. Halafu ikaja kutokea shida fulani, labda kazini kwako kuna migogoro, kuna ugomvi, kuna shida, na pengine inaweza kupelekea wewe kuja kuipoteza kazi yako, kwa sababu tu umezoea kumwita Mwenyezi Mungu kwa jina ya Muqitu, ya Muqitu. Rudia tena kwa jina hilo hilo, muita Mwenyezi Mungu ya Muqitu. Wallahi tallahi billahi, utaona namna gani Mwenyezi Mungu anavyokutengenezea sulhu katika biashara zako, katika kazi yako na mengineyo, na ukaendelea kuwa katika hali yako ya kawaida kwa uweza wake. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala, tena tunaendelea kusema ya kwamba wa idha kataba ala qirtas wa ghasalahu talibu alquwa wa sharabahu aanahu Allah. Tunasema neno hili Muqitu kwa mtu ambaye atakayeweza kuliandika, ukaliandika kwa midadan tahira, kwa ule wino uliokuwa safi kabisa, yani ukaandika ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu, walau umejitahidi ukaiandika neno hili, jina hili la Mwenyezi Mungu mara 519, ukaandika ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu, kisha baada ya hapo ukaifuta yale maandishi kwa maji, kisha yale maji akayanywa mtu ambaye anayetafuta nguvu, wale kwenye mapambano wale, sijui mabouncer wale, sijui anapiga, sijui anafanya nini, sijui nini, ameinama, amefanya hivi, wale wa namna hiyo. Subhanallah, ya salam, mtu huyu atakuwa na nguvu ya ajabu ya Rahmani. Yani akipiga ile ngumi yake, ile ngumi inakuwa na ajabu, inaweza ikamdondosha yule mtu ambaye anapambana naye. Kwa hiyo ndugu yangu, utakuta hali zinakuwa za namna hiyo. Lakini pia anasema wa idha kataba ala qirtas wa ghasalahu talibu alquwa wa sharabahu aanahu Allah, kwamba na yule ambaye anayetafuta majambo ya nguvu yale, yale majambo ya nguvu tunasema kwamba anataka awe na nguvu, awe na power, basi huyu mtu akitumia hiyo itamnufaisha kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tunasema wa idha katabahu fi qirtasi ma'a ismi ar-razaq wa sharabahu ala wa rashahu ala makani halati fihi baraka wa kathara fihi alquti, kwa mtu ambaye atakayeweza kuliandika hili jina linaloitwa la Mwenyezi Mungu Al-Muqiitu, akaliandika ya Al-Muqiitu, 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 oh, ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu, kwa idadi hizo. Lakini sambamba na jina hili aongezee na jina lingine la Allah tabaraka wa taala linaloitwa Ar-Razaq. Kwa hiyo itakuwa ya Muqitu, ya Razaq, ya Muqitu, ya Razaq. Katika hali za namna hiyo basi, kisha yale maji aweze kuyafuta. Baada ya kuyafuta amwagilizie katika sehemu za biashara yake, sehemu ambayo anapoishi. Basi kwa kufanya hivyo, halati fihi baraka, sehemu hiyo itakuwa na baraka nyingi sana kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini wakathara fihi alqut, chakula kitakuwa kinapatikana kwa urahisi. Chakula kitapatikana kwa rahisi. Kwa hivyo kwa wale watu wenye mashamba wanaolima mashamba yao na pengine anahisi kwamba pengine mazao yanaweza kuwa ni madogo, ni kumuomba Mwenyezi Mungu akuzidishie mazao kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Andika hiyo kisha mwagilizia shambani mwako. La, una jambo la uvuvi, ili uweze kupata baraka yake Allah tabaraka wa taala na uvuvi uweze kupatikana kwa uzuri zaidi, basi andika hiyo kisha mwagilizia katika ile mitumbu yako kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, utaona uvuvi namna gani unavyokwenda katika hali iliyokuwa nzuri kwa baraka na utukufu wake subhanahu wa azza wa jalla. Lakini pia tunasema waman akthara min dhikrihi kana muqaman bihaqqi wal amru la yafutu shay'un ma ilayhi haja, kwa mtu ambaye atakayedumu na jina hili la Mwenyezi Mungu ya Muqitu, akawa ndo anamuita Mwenyezi Mungu, ikawa ni uradi wake ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu na kadhalika, Atakuwa na hali iliyokuwa nzuri sana mtu wa namna hii, lakini pia hakuna jambo lolote litakaloweza kumpita mtu huyu anayemwita Mwenyezi Mungu kwa jina hilo. Hakuna jambo litakaloweza kumpita isipokuwa ataliweza kulikidhi. Yani jambo lolote unalolifuatilia haliwezi likakupita kwamba eti umelikosa, bali kila jambo utakapokuwa ukilifuatilizia utakuwa unalipata kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo tunasema wa huwa min adhkari salihin. Hii jina la Muqitu ni moja ya majina ya Mwenyezi Mungu na ndiyo adhkari, yani utajo wa watu wema, waja wema wanapenda sana kutumia jina hili la Mwenyezi Mungu kumwita ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu. Ahlul wisali fa innahum idha damu alayhi illa ila an yaghliba alayhim minhu hal la yahsuna bialami alju'i. Watu wema walivyokuwa makini kabisa kwa kufuatilizia majambo haya ya majina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ilifika pahala yani wao hawawezi kumwomba Mwenyezi Mungu jambo na likashindwa kujibika, lakini pia wao hawawezi kumwomba Mwenyezi Mungu chakula eti Mwenyezi Mungu akawanyima. Na watu hawa mara nyingi wanatumia jina hili la ya Muqitu, Al-Muqitu, mara nyingi hawahisi njaa. Mwenyezi Mungu anaondoshea ile hali ya kuwa anapata njaa kama mtu mwingine tofauti tofauti ambaye asiyependa kumtaja Mwenyezi Mungu, asiyedumu katika majambo yake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo tunasema wa ila tahqiqi bihadhihi alismi isharatan alayhi salatu wassalamu biqawlihi, na kwa jina hili la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa tahqiqi yake utakuta hata maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume, inni lastu ka ahadukum inni abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, kwamba mimi si sawasawa na mtu mwingine miongoni mwenu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume, anasema mimi si sawasawa na mtu mwingine miongoni mwenu, kwa sababu mimi nalala kwa Mola wangu kipenzi, yeye huko ananinywesha na ananilisha. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal adadu lidhikri hadhihi alismi, ama idadi ya mtu idadi ya utaji wa jina hili kwa mtu ambaye anataka kutumia jina hili, basi utatumia kwa idadi ya 519 au 683 biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema waman wadhaba alayhi fataha Allahu alayhi abwaba rizqi walquti wasahala alayhi kulla usri. Tunasema mtu ambaye atakayedumu na jina hili ya Muqitu, ukadumu nalo ukalifanya kwamba ndio uradi wako, ndio adhkari yako, ukiswali ukimaliza unamalizia ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu. Na umetembea umeenda sehemu fulani uko na tasbihi yako ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu. Yani kwa hali za namna hiyo tunasema fataha Allahu alayhi abwaba rizqi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala mtu huyu atamfungulia milango ya riziki, itafunguka kabisa kwa wale wenye kuwa na riziki ngumu, wale ambao wanaopata tabu katika upatikanaji wa riziki zao, basi atumie jina hili la Mwenyezi Mungu. Wallahi utaona namna gani riziki yako inavyokuwa rahisi, lakini pia itakuwa ni rahisi hata upatikanaji wa chakula chako. Wasahala alayhi kulla usri, lakini kila yaliyokuwa ni mazito kwako, kila ambapo unapofikiria kwamba hapa kwangu ni pazito, hapa mimi siliwezi jambo hili, wallahi tallahi billahi, utaona kila jambo unaloliona ni zito linakuwa jepesi kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya kuwa umeshamtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kumwita ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu, labda unataka biashara yako iende vizuri, labda unamwita ya Muqitu, ya Muqitu kwa sababu tunatafuta kazi, labda unasema ya Muqitu, ya Muqitu kwa sababu unataka upate chakula, unasema ya Muqitu, ya Muqitu kwa sababu unataka mazao yako yafanye vizuri, au unamwita ya Muqitu, ya Muqitu kwa sababu una jambo lako kubwa ambalo unataka Mwenyezi Mungu akuwezeshe liwe jepesi na linyooke. Basi ukishamwita Mwenyezi Mungu kwa jina hilo ya Muqitu, utamalizia na dua hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Izingatie dua hii, wallahi utaona maajabu makubwa yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hiyo dua inasomwa kama hivi ifuatavyo, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma antal muqit alladhi khalaqta kulla shay'in quta وجعلت له فيه صلاح وأوجدت أنواع المأكول والمشروب وجعلتها عند الأشواق وأبرزت أصناف العلوم والمعارف وجعلتها عند الأرواح. أسألك يا من أعطى كل شيء خلقا وجعل له قوتا وصدق سر ذاته في كل شيء وكان عليه مقيتا وكان عليه ميقاتا أن تسخر لي قوت وأن تدفع عني العاهات والآفات من سائر الجهات في كل ساعات والأوقات، واجعل لي قوت على طاعاتي المقرؤة المقربة إليك يا رب الأرض والسماوات. اللهم افض علي روحي اللهم افض علي روحي أقواتا من المعلومات واللطائف ما تقربني إلى أسرار والمعارف. اللهم حل من الأسرار فؤادي بدقائق أسرارك ما يوصلني إلى مشهود حقائقها بسر ذاتك يا الله يا الله يا الله. Hali za namna hiyo kwa jina hili la Mwenyezi Mungu na kwa kuomba dua ya namna hii, Mwenyezi Mungu wallahi tallahi utaona namna gani anavyokufungulia riziki yako, mipango yako inaenda vizuri kama ulivyopanga, ahadi zako zinakamilika kama ulivyoahidiana na watu. Kama ilikuwa ni shida ya riziki ilikuwa ni ngumu, basi riziki yako itakuwa ni nyepesi. Kama chakula chako kilikuwa ni kigumu kupatikana, basi Mwenyezi Mungu atafanya wepesi wa kupatikana chakula chako. Kama ulikuwa na unatafuta kazi kwa ajili ya maisha yako, basi Mwenyezi Mungu atafanya kheri. Kama ulikuwa unataka labda pengine hata upate mume, basi biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kutumia jina hili la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala Al-Muqiitu, basi utaona manfaa yaliyokuwa makubwa kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Inshallah ndugu zangu, mimi niishie hapa, lakini nikuombe hapo katika kio chako kwa chini hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha ikuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa katika familia hii ya channel yetu hii pendwa, na utaendelea kupata mambo mazuri kwa hurma yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, leo nimekufikishia jina la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala Al-Muqiitu katika ule utaratibu wa mpangilio wa majina Mwenyezi Mungu. Hili ni jina la 40 kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Inshallah kwa majina mengine tutakuja kufahamishana. Ni mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.